Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameomba msamaha kwa Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza Harmonize ameomba msamaha kwa Diamond Platnumz. By the way, Harmonize nadhani amefanya jambo zuri sana kuweza kuomba msamaha, japo hajaomba direct like Diamond Platnumz, naomba unisamehe, lakini kwa wana HAS_BILLION wote ambao amekuwa akitune in live, Mamen, tunatambua kwamba Harmonize ameomba msamaha kwa Diamond Platnumz. Alichokifanya nadhani ni busara kubwa sana kuweza kufanya hiki ambacho ameamua kukifanya. Cha kwanza kabisa alichoweza kukifanya, ametumia mtandao wake mama zaidi wa Instagram ambao ameweza kushare karibia na kila mwana HAS_BILLION, na alichokifanya ni kwamba ameweka kisehemu ambacho kilikuwa kinamuonesha akiwa Pacha Mondi yuko kwenye swimming pool anajirekodi video pamoja na mwanamke, na kisha akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: "Nothing serious on that part. Trust me, it is just entertainment and I hope nobody is taking this very personal." So ni ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize, lakini nitaendelea kusogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Unachotakiwa kufanya ni kumake sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, na kisha nitakupeleka moja kwa moja kwenye story kamili. Ukienda moja kwa moja kwenye akaunti ya Instagram ya Pacha Mondi, unaweza ukakutana na kile ambacho tunakisema it is something new, something recent, lakini pia something amazing in one way or another. Mimi nilipoweza kuipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Instagram ya Pacha Mondi, nimekutana na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya, amekuwa akiyaongea, nikagundua pia ni sehemu ya vitu ambavyo pia sina budi kuweza kuvisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Lakini pia mara baada ya kuweza kuambiwa bwana HAS_BILLION, Harmonize ameomba msamaha huku bwana, hebu nenda kaitazame, nikasema oh, okay. Kwa nini sasa nisitazame wakati mwana HAS_BILLION ametegemea kwamba ni lazima ione pia hii? Kwa upande wa Harmonize aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: "Nothing serious on that part. Trust me, it's just entertainment and I hope nobody is taking this in a personal way." Lakini pia akawa amemshukuru Pacha Mondi kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza na akawa amemtagi kwa jina la Pacha Mondi ambalo amekuwa akitumia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Mara baada ya Harmonize kuweza kuandika huo ujumbe, amesema "Thanks my G Pacha Mondi, man, we made history. Mungu humpa kila amtakaye kwa njia yake, nao mwana kashatusua. Oya, picha linaanza kwa namna kama hiyo." Lakini pia akasema kwamba alimpata kwa shida sana Hanscana. Nadhani mnakumbuka namna ambavyo Harmorapa alikuja, eh? Yes, tusambaze upendo, hakuna aijuae bayo yake. So ni moja kati ya airtime ambayo nimeipata, nikasema pia sina budi kuweza kushare na kila mwana HAS_BILLION kwa kila ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani uweze kukijua ni kwamba Harmonize ameweza kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz kwa kutumia msemo ambao ameuandika hapa, ambao unahitaji tudadavue kila mwana HAS_BILLION aweze kutambua kwa undani zaidi. Amesema "Nothing seriously on that part." Yaani jamani ye, naomba kwanza tuweze kulijua hili. Hakuna kitu chochote kile ambacho labda huenda ni kwa ubaya nilichokimaanisha kwenye eneo hili. Trust me, it is just entertainment. Naomba muweze kutambua kwamba yote haya nimeyafanya kwa sababu tu ni burudani, yani nilikuwa sina budi kuweza kufanya kwa sababu ni burudani. Lakini pia Harmonize aliweza kuendelea na kusema kwamba "I hope nobody is taking this person", ya kwamba ninategemea hakuna mtu ambaye anachukulia hili kwa userious mkubwa zaidi, yani Asije akajisikia vibaya mtu yoyote yule kutokana na hiki ambacho nimeweza kukifanya. So ni moja kati ya airtime ambayo nimeipata, nikasema pia sina budi kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Lakini pia akaweza kumshukuru na kusema thanks my G Pacha Mondi, hakika man we made a history, na Mungu huwa anampa kila moja kwa njia aitakaye. Hakika ninajua kwamba nao mwana kashatusua. Yaani anasema kitendo cha Pacha Mondi kuweza kuigiza kwenye video na Harmonize tayari ametusua. Bwana, mambo na watu wenyewe. Eta ametusua kitendo cha kuigiza tu kwenye hiyo video. Bwana noma sana. Lakini pia nina imani ya kwamba Pacha Mondi kwa namna moja ama nyingine, kitendo cha Harmonize kuweza kufanya naye kazi kimemsogeza, kama ambavyo pia Harmonize anaweza kawa anazungumza, na pia nadhani mwana HAS_BILLION ana uwezo pia kutoa maoni yake. Hebu niambieni pia wana HAS_BILLION, Harmonize kwa namna moja ama nyingine amemsaidia Pacha Mondi kuweza kujulikana na watu wengine ama hajamsaidia? Lakini pia kwa watu wengi ambao nimeweza kuzungumza nao wananiambia kwamba Harmonize kufanya kazi na Pacha Mondi imemsogeza kiasi fulani hivi Pacha Mondi, kwa sababu kwa wale ambao walikuwa wanamfahamu Pacha Mondi, lakini kwa wale ambao walikuwa wanamfahamu Pacha Mondi basi pia atakuwa amemfahamu kupitia hii video ambayo Harmonize ameweza kushirikiana na Pacha Mondi kwenye hicho kipati tu kidogo ambacho tumeweza kukiona. Mimi kazi yangu ni kusikiliza maoni ya watu wangu ambao wamekuwa tune in kutokea sehemu mbalimbali za dunia. Niambieni kwa upande wenu nyie mnasemaje kutokana na hiki ambacho Pacha Mondi amekifanya kwa Harmonize, lakini pia mara baada ya Harmonize kuweza kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz akisema kwamba naombeni jamani, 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 hili jambo lisije likakuzwa na kuwa jambo la kikubwa ama kwa ukubwa zaidi. Nadhani hii ni industry ya entertainment, yani hii ni kiwanda tu cha burudani. Nimefanya hivi kwa ajili ya burudani, nimefanya hivi kwa ajili ya kuburudisha watu. Naombeni msije mkalichukulia kama sehemu ya uhasama. Kwa hiyo kazi yangu mimi ilikuwa ni hiyo, kuhakikisha kwamba kila mwana HAS_BILLION anatambua kila ambacho kimeweza kujitokeza. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.